Naam, kwingineko mtazamaji, ni kwamba serikali imeanzisha harakati za kufunga kambi za wakimbizi nchini kama njia moja ya kuboresha usalama wa taifa. Tayari kamati iliyokuwa ikisimamia harakati za kuwarejesha makwao wakimbizi wanaoishi humo nchini imevunjiliwa mbali. Japo serikali bado haijatangaza wakati kambi hizo zitafungwa, katibu katika Wizara ya Mambo ya Nje Daktari Karanja Kibicho ameeleza kuwa mchakato unaoendelea utachukua muda mfupi sana. Takwimu zinaonyesha kuwa takriban wakimbizi 600,000 wanaishi katika kambi za Daadab na Kakuma. Ongezeko la wakimbizi nchini umetajwa kuwa chanzo cha kudorora kwa usalama wa taifa, hususan hatari ya mashambulizi ya kigaidi kutoka kwa kundi gaidi la wapiganaji wa Al Shabaab. Mabadiliko tayari yametiwa saini baina ya serikali ya Kenya, serikali ya Somalia na shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu wakimbizi UNHCR kuhusu jinsi ya kuwarejesha makwao wakimbizi.